Siku kubwa sana kwa
Yeah? Nani?
nitasema siku kubwa sana kwa upigaji kura wa nchi hii.
Ehe.
Manake IEBC inaanza rasmi usajili wa wapiga kura.
Eh. Eh. Okay.
Tunaita kwa kimombo voter mass registration.
Mm.
IEBC imejipanga na kuanzia leo for the next one month, IEBC inatarajia kuwasajili takriban watu milioni 4. Wanaopaswa kuongoza ni vijana. Vijana wajitokeze waweze kusajiliwa ili waweze kupiga kura.
Mm.
Mm.
I think it's okay, manake kuna vijana wengi wamemaliza shule, wamemaliza form 4.
Yes.
Kuna watu walikuwa for whatever reasons mlikuwa mjajisajili, mna nafasi ya kujisajili, manake tunasema kupiga kura ni haki yako, haki ya kikatiba.
Exactly. Exactly. Kwa hiyo kama wewe ni kijana na unasikiliza, kama wewe ni kijana na siku nyingi umekaa pembeni ukisema hawa viongozi hawatusaidii, hawa viongozi hawatusaidii, hii serikali imetusahau. Sasa leo ndio siku yako ya kuchukua kura yako, jisajili kama mpiga kura, ndo baadaye mwakani uweze kutoa uamuzi wa busara katika kumchagua kiongozi ambaye unahisi ataleta mabadiliko na kukusaidia wewe kama kijana.
Umeona tayari wanasiasa washajipanga, wameanza kuomba kura. Wewe usiwe miongoni mwa wale wa kusema ndio baba, sema baba, nyuma ya baba akikuja kwa mkutano na huna kura.
Mm.
Usiwe wewe wa kusema mimi ni UDA, mimi ni ODM, mimi ni Jubilee na hauna kura.
Tafadhali.
Chukua kura kama unajua hauna kura, kama unajua you didn't vote last election. Wengine ndio mmemaliza form 4, ndio mnaanza tu sasa, yani mwana kitambulisho miaka 2 miaka 3, chukua kura sasa.
Ni shughuli muhimu sana kwetu sote kama Wakenya. Kiukweli hii ni shughuli muhimu sana kwetu sote kama Wakenya. Kwa hiyo nendeni mkajisajili. Naambiwa pia makanisa yameombwa kwamba yaruhusu space itumike kule. Sawa. Kila mmoja makanisa, CS Mucheru ameomba makanisa akasema tusaidieni na nafasi kwa sababu kuna corona ili watu waweze kuja kusajiliwa huko. Kwa hiyo Wakenya wote, kwa wale ambao hatujajisajili, tafadhali turuhusu muda huu tuweze kujisajili ili mwaka ujao tusilalamike. Wakati una complain, you complain knowing very well pia wewe ulichukua hatua yako ya kikatiba ukajisajili kama mpiga kura na ukapiga kura.